Okay, habari za saizi mtazamaji wa Kilimo Kijani, na leo tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tunaelezea juu ya kilimo cha matango, na tunaanzia hatua ya awali kabisa, ambayo hatua hii ni hatua ya kuotesha miche. Kwanza kabisa tumeandaa udongo wetu, udongo ambao tumetoa katika maeneo yenye mwinuko au eneo yenye miti mikubwa. Baada ya kuandaa udongo wetu, tukachanganya kidogo na mbolea ya samadi. Tumetumia mbolea ya samadi ya kuku. Baada ya kuchanganya na mbolea ya samadi ya kuku, tukachukua maji ambayo tuliyachanganya na dawa kwa ajili ya kupunguza magonjwa ya kata kiuno au damping off. Tumetumia dawa aina ya Ridomil Gold kwa ajili ya kupunguza au kutibu udongo, kwa maana ya kuondoa magonjwa ya kata kiuno, au kwa lugha ya Kiingereza au wenyewe wanasema kwa lugha ya Kizungu ni damping off. Baada ya kuchanganya, tumeuchanganya vizuri kama unavyoona udongo tayari tumeshauandaa kwa ajili ya kuweza kuutumia. Baada ya hapo tumeweka kwenye tray zetu. Tulivyoweka kwenye tray zetu, tumetumia tray kwa ajili ya kutobolea matundu. Tunatumia tray kwa ajili ya kutobolea matundu, lengo mashimo yote yawe na size moja, ili mradi mbegu zetu tukiziweka ziweze kutoka kwa usawa. Baada ya hapa tutaweka mbegu zetu, lakini mbegu zetu sisi tuliamua kuziloweka kwenye maji kwa usiku mmoja, kwa maana jana usiku zimewekwa kwenye maji, leo tunaziingiza katika udongo. Lengo la kuziloweka katika maji, cha kwanza ni kuzigrade zile zote ambazo zingekuwa mbovu zingelikuwa zinaelea juu, zile zote nzima zingeenda chini. Kwa hivyo kila mbegu ambayo utaiweka kwenye tray yako utakuwa na uhakika hiyo mbegu itaota. Kwa mbegu zote ambazo ziko chini hizi, maana yake ni mbegu ambazo tayari zimeshakunywa maji na ziko tayari kwa kuota. Baada ya kuloweka kwenye maji sasa, tutazitoa kwenye maji moja kwa moja na kuziingiza kwenye tray kama ifuatavyo. Tunatumia kichujio chetu hiki kwa ajili ya kuzitoa humu. Baada ya hapo, kama mnavyoona, kila tundu itahitajika iwekwe punje moja tu. Kila tundu inawekwa punje moja. Tray yetu hii ina tundu 200. Kwa hiyo na hii hapa ina tundu 200, kwa maana ya punje 400 zitakazotakiwa ziingie kwenye tray hizi. Unachotakiwa kufanya, unachukua tu punje yako unadondoshea kwenye kila shimo, kwa sababu mashimo tumeshaandaa. Kwa hiyo ni swala jepesi tu la wewe kudondoshea mbegu zako. Chukua tu kipindi kirefu hiki, nataka ndio za kuongezea kupata muda hizi. Okay, baada ya kumaliza kusambaza mbegu katika mashimo yote, kitachofuata ni hatua ya kuzifukia. Na hakikisha wakati unafukia usikandamize. Usikandamize. Tutaonyesheni namna ambavyo tutafukia. Moja ya vitu ambavyo ni vya lazima na vya kuzingatia ni kuhakikisha kwamba kila mbegu imekaa vizuri kwenye tundu. Kila mbegu imekaa vizuri kwa utundu, na inatakiwa ikae kwa mlalo, si kwa kusimama. Unapoilaza kwa mlalo ndivyo mbegu inaweza kutoka vizuri. Unapotaka kufukia ni lazima uhakikishe mbegu zako zote zimekaa vizuri kwenye mashimo. Utachukua udongo wako utaulainisha kidogo. Baada ya kulainisha, unafanya kunyunyiza kama hivi. Hautakiwi ushindilie kwenye kufukia, utanyunyiza tu kama hivi, utanyunyiza tu kama hivi, utanyunyiza kama hivi. Baada ya kunyunyiza, utafanya kama unafuta. Unapofuta ndio unaweka level ya udongo katika kila shimo, na hivyo mashimo yako yote yatakuwa yamejifukia vizuri. Unapofukia kama hivi hapa sasa, hii tray tayari kwa kwenda kitaluni.
Baada ya kufukia, sasa kinachofuata mbegu zako ni kuziweka kwenye kitalu. Na kwenye kitalu chetu sisi tumefunga net shade. Lengo ni kupunguza mwanga wa jua. Tunapopunguza mwanga wa jua, maana yake hapa katika tray patapata kuwa na unyevu kwa muda mrefu. Panapokaa na mnyevu kwa muda mrefu, hizi mbegu ni rahisi kuweza kupata maji na hivyo zitatoka kwa haraka na kwa pamoja. Na tunapoweka net shade kwenye shamba nyumba yetu, kwenye kitalu chetu, lengo ni kufanya pia miche iweze kukua kwa haraka, kukua vizuri na kwa haraka, kwa sababu unapopunguza mwanga wa jua, maana yake miche itainuka haraka kwa lengo la kutafuta jua. Na baada ya siku kuanzia siku 10 hadi 14 kwa zao la tango ama mazao ya tikiti, haya mazao ya kula matunda yakiwa mabichi, basi unaweza ukayahamisha na kuziingiza shambani. Tutawapelekeni kwenye kitalu, mtaona namna ambavyo kazi zetu zinaendelea. Kama tulivyoeleza kwamba hapa ndio nasari yetu. Hapa tumepanda miche yetu, mato yetu tumepanga kama hivi mnavyojionea. Hii ni nasari yetu kwa ajili ya kutunzia miche. Sisi tumetengeneza nasari ndogo tu ili tuweze kutolea elimu. Tuliwaambia juu tumeweka net shade, ndio hii hapa. Net shade hii kwa ajili ya kupunguza mwanga wa jua, lakini juu yake tumeweka nylon maalum ambayo kazi yake pia nayo ni kupunguza mionzi, na hivyo inasaidia miche yetu, kwa sababu bado miche ni miteke, isiweze kupata changamoto ya jua kali. Na tunapoweka hapa itachukua kwa muda wa siku 14 kama tulivyoeleza. Baada ya siku 14 kwa maana ya wiki 2 tunaingiza shambani. Lakini kwa zao la tango unaanza kuweka ndani ya siku 10 hadi siku 14. Tuliwaonyesha hatua ya uandaaji kwa maana ya uoteshaji, na leo miche yetu imetimiza siku 7 kwa maana ya wiki moja tokea kuiweka kwenye kitalu. Kama unavyojionea tayari miche imesha toka vizuri. Hapa imemaliza, inasubiri tena wiki moja kwa maana ya siku 7 zingine au siku 5 ili miche yetu hii iingie shambani. Kwa hivyo unachotakiwa kuhakikisha hapa, unaipunguza, unaiondoa kwenye kivuli sana na unaiweka sehemu ambayo kidogo mwanga wa jua unapita. Lengo la kuipa mwanga wa jua mwingi kidogo miche yetu iweze kuwa imara, hata unapoiingiza shambani isipate changamoto ya stress ya kupigwa na jua, ione ni hali ambayo imeshazoea. Kwa hiyo hata hapa unaipunguza kutoka kwenye mwanga mchache unaiweka kwenye mwanga wa wastani. Lakini pia kama unavyoona bado tumeweka net shade chetu hapa. Kule tumeweka net shade na nylon, hapa tumeweka net shade tupu, kwa maana mwanga wa jua bado utakuwa unaendelea kupita, lakini pia miche yetu itaendelea kuwa bora. Tray yetu moja hii ni tray ya miche 200 kama tulivyoeleza awali, na sisi tumetumia udongo wa asili kabisa ambao tumeandaa sisi wenyewe. Sogelee karibu hii namna hiyo, ili mradi kuongopa mambo. Umesikia? Ndio nichukue. Kama ilivyo ada, tunaendelea na vipindi vyetu, na leo tunaonyesheni hatua inayofuata, kwa maana hatua ya uandaaji wa matuta. Wakati miche yako inaendelea kukua, hakikisha shamba lako liwe tayari au uwe tayari unaanza kuandaa matuta. Lengo siku ambayo unatakiwa tu kuingiza miche yako shambani iwe tayari shamba limeshakamilika na kuingiza miche yako. Kama unavyojionea, eneo hili ndio eneo ambalo tumeandaa kwa ajili ya kuotesha miche yetu, na tumepiga matuta makubwa ambayo baada ya kupiga matuta tutachimba mashimo. Baada ya kuchimba mashimo tutaweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea tutakuja kufungulia maji kwa muda wa siku 2, walau ile mbolea yetu iweze kupata maji. Baada ya hapo tutaingiza miche yetu. Tunapoingiza miche yetu, Ndani ya wiki 2 za kwanza tutaweka mbolea mbili, kwa maana mbolea ya samadi ambayo tutaweka, lakini ikitimiza wiki tutaweka mbolea ya otesha. Ikitimiza wiki ya pili tutaweka mbolea ya kukuzia. Baada ya hapo wiki ya tatu tutaweka mbolea ya kuzalishia, kurutubishia maua na matunda. Watu wengi mmezoea kuita mbolea ya kuzalia, lakini ni mbolea ya kurutubisha maua na matunda. Mpenzi mtazamaji, tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu ili ujifunze vitu mbalimbali vinavyohusu kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.